Allah Subhanahu wa Ta'ala akateremsha hukumu zake katika dunia na akataka wanadamu tuhukumiane katika hizo hukumu zake.
Naam. Naam.
Yani aliteremsha kwamba mwizi afanywe hivi, mzinifu afanywe hivi, yani kila kitu kina hukumu yake.
Sahihi.
Lakini ile siku ya Kiyama kule kutakuwa na mizani nayo ya kupima mema na mabaya. Kwa hiyo kama mema yatazidi utakwenda peponi, Mungu atujalie tu watu wa peponi.
Amin inshallah.
Na kama mabaya basi mtu atakwenda motoni, Mungu atulinde na moto. Sasa ikiwa zile adhabu hukumu zake tumezitekeleza duniani, kwa mfano mwizi akakatwa mkono, mzinifu akapigwa mawe akafa, swali langu, huyu mwizi baada ya kukatwa mkono hapa duniani ataenda kupimwa tena yale madhambi yake au ndo itakuwa adhabu yake imeishia hapa duniani?
Asante. Alhamdulillah, kama itakuwa kwanza mtu kama serikali ya Waislamu ipo kaiba mkatia mkono, mimi nasema kama serikali ya Waislamu ipo, maanake siku moja mimi na Sheikh Sudi nakumbuka, siwezi kusahau, kwa kwao kijiji yao kule Kimamba. Kumbuka mtu kauliza shekhe, mtu kaiba ni mkate mkono. Mwambie kukata mkono sio wewe. Kama yuko serikali ya Waislamu ipo wametawala, si serikali ya Waislamu hamna, hii haifanyi kazi, wala usihangaike. Na sio kila mtu anaiba kwanza mkata mkono, ina kipimo maalum. Mtu kama ameiba rubu dinar fasaidan, kuanzia rubu dinar kwenda juu, tukasema katika hadithi hivi. Ala kulli hal, mtu kama amekata mkono, mzinifu, umempiga bakora, adhabu yake imeisha hapa au duniani, ya akhira inaendelea? Kama wakati unamkata mkono, kwanza unamkata mkono kwa ajili asiendelee kumuudhi watu na kumpiga mkora bakora. Watu fikiri kupiga bakora nguvu, baadhi fuqaha wanasema unataka kuweka kama mushafu, piga hivi mbele ya watu, na kumdhalilisha tu, wala sio kupiga kama wewe unataka kumpiga ngumi au nini mateke, sio hivi. Yaani kumfadhaisha tu asirudie tena ile kitu. Hii kwa ajili ya kasasi dunia hii, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab, ina haya watu kuishi hii ya dunia. Lakini kama wamesimamisha hii hukumu Allah, ameridhika na ametubu, kiyama hana kitu. Kwa nini? Kumbukeni hadithi almara alghamidia ambaye amezini, amekaja kwa Mtume anasema mimi nimefanya zina. Mtume kakwepa, kaja kwa pale mbele kakwepa. Mtume anamwambia wewe unajua ni feni, yani ni nini? Yani mukhalafa, yani kosa lako hii. Anasema ndio, najua kuuawa mimi kwa kupiga mawe. Mtume akamwambia mimi na mimba, sema nenda kwanza zaa. Kazaa, karudi, kamleta mtoto. Sasa nimezaa sasa hivi, tahirni ya Rasulullah, nitahirishe nisafishe mimi maasi Mungu. Mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hata kamera hamna. Sasa hivi mji London na Washington anakuambia na makamera sui kadha kadha nyingi, lakini huwezi iba kila kitu, watu wanakufa. Lakini mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hata polisi, hata watu usalama, askari wa kanzu hata hamna wakati wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini watu wana imani, mwenyewe mtu anakuja kwamba mimi Mtume mfanya dhambi hii, nataka nisafishe, nitahirishe, na najua kutahirisha kwake ni kuuawa. Mtume anasema mtoto amejaa sasa hivi, nenda kwanza, baada ya miaka 2 anyonye maskini. Kaleta baada ya miaka 2 mpaka ameleta hata mkate naye katika mkono. Maana yake inaonyesha Mtume huyu jamaa hana haja na mimi tena maziwa, tayari anaweza kupiga ubaba mwenyewe.
Mtume hapa kamrisha, amepigwa mawe, amekufa. Mtume akasemaje? Huyu mwanamke ametubu tauba, kama itasambaza kugawa katika watu Madina inatosha. Sasa kama ilikuwa mtu aina hii ishamisa qisas hududullah, na yeye sahaba ametubu kwa Allah, kiyama hana kitu. Kama hajatubu tuachie Mungu, madawa min ahli tauhid wa ahli iman, tuachie Mungu atahukumu siku kiyama inshallah. Naam.